Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Zephania Daudi mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa kijiji cha Nambere kata Sokoni 2 wilayani Arumeru mkoani Arusha, amefariki dunia kwa kupigwa na kipande cha chuma pamoja na rungu na watu wanaotajwa kuwa ni mama mzazi pamoja na wadogo zake wawili, ikidaiwa ni kutokana na mzozano wa kifamilia kati ya mama mzazi wa marehemu na mke wa marehemu. Inaelezwa timbwili lilianza majira ya jioni Agasti 11 mwaka huu mara baada ya mke wa marehemu kuanza kumtawaza mtoto wake mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu kwa maji yanayodaiwa kuwa ni ya baridi. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadi Elektomari.
Kwa kweli ili tukio limetokea juzi muda wa saa 2 kuelekea saa 3. Marehemu alikuwa ametokea kwenye kibarua chake huko mjini Sabena na anauza duka la hardware. Amefika nyumbani akamkuta mke wake analia. Kumuuliza kulikoni, sasa ikawa anashindwa kutosheka maelezo kwamba ni nini kilichotokea mpaka akawa analia. Akaelekea kwa mama yake mzazi kujua kulikoni, kwa nini ubinti analia. Sasa alivyojibizana jibizana na mama yake, mama yake nafikiri alikuwa amechangamka kidogo, kwa hiyo akichanganya ile rhythm kidogo na hasira kidogo na alikuwa amepata kwa ile binti, nafikiri akamchenjia zaidi huyu kijana.
Kuchemka kwa maana gani? Alikuwa amelewa?
Amelewa kidogo. Ndio kawaida yake, kila jioni lazima atoke nje kidogo aje ameweka kitu kidogo kichwani. Sasa nafikiri akichanganya rhythm kidogo na ile hasira aliyojibizana na ile mke wa marehemu. Sasa marehemu alivyokuja kumuuliza kulikoni, nafikiri akamchenjia kijana kwa namna nyingine. Alivyojibizana nao kijana, alitoka nje ndio akajibizana nao kijana. Ndio sasa mdogo wake marehemu akatoka naye nje akamuuliza, unataka kupigana na mama? Ndio huyu mdogo wake marehemu wakaanza kutaka kupigana na marehemu. Akatoka naye huyu binti wa kike nje, akawa anataka kumchangia kumpiga huyu. Katika harakati ya kufukuzana nje, kupigana hapa na pale hapa na pale, huyu marehemu akawa anazunguka nyumba kama kwa kwepa, maana wameshakuwa watatu, mama na binti na kijana wa kiume. Huyu wa kiume akawa amebahatika kupata ile chuma nondo, akafanikiwa kumpiga marehemu hapa kwenye bega karibu na shingoni, akaanguka chini. Ndio sasa mama akaokota ile kipisi cha mbao au kile kigogo, naye akampiga sehemu za kichwani. Sasa marehemu akaendelea kuwa amelala chini pale, ugomvi ukaishia hapo, hawajaendelea kumpiga tena. Ndio sasa huyu kijana mdogo wake marehemu huyu wa kiume akaona huyu hali sio nzuri, ndiye akachukua uamuzi, akapiga simu kwa mtu wa bodaboda kwamba njoo tumchukue huyu tumsaidie, maana hali yake sio nzuri. Ndio mtu wa bodaboda akaja, wakampakilizia watu wawili kama mshikaki na jirani mmoja, wakampeleka hospitalini. Kabla kufika hospitalini, amefika hapo kwa mzee Mwanaba, ndio kijana akakata roho. Alivyokata roho hakurudi, wakaendelea kumpeleka hospitalini, lakini tayari alishafariki dunia. Na saa hizo familia sehemu kubwa alishalala, maana ilikuwa inaelekea mwendo wa saa 3, na watu wengi wanaenda kwenye vibarua kuhemea masokoni, kwa hiyo wamechoka, wameshakuwa ni muda, familia sehemu kubwa wameshalala. Kwa hiyo sehemu kubwa ya familia tulipata habari jana asubuhi kwamba kuna ugomvi umetokea pale kwa mama mdogo na kijana yuko hospitalini tayari ameshakuwa amefariki. Ndio mchana huo huo jana maaskari wakaja kama wamemchukua mama na kijana na yule binti na mke wa marehemu, na muda si mrefu wakawa wamemwachia mke wa marehemu. Ndio leo tena asubuhi mzee akaja kuchukuliwa na polisi. Kwa mpaka muda huu tunavyoongea mzee bado yuko kule polisi kwa maelezo zaidi ya kipolisi.
Marehemu aliumizwa sehemu gani hasa ya kichwa chake?
Hatujajua kwa sababu hatujamuona toka alivyochukuliwa hapa, ila kwa maelezo ni kwamba pigo la kwanza ni begani karibu na shingoni, na kwa ile nondo, na kwa ile mbao alipigwa kichwani. Ila sisi kama ndugu hatujaweza kumuona marehemu kabla hajafariki. Tumepata tu habari kwamba tayari ameshapigwa na amepelekwa hospitalini na ni marehemu.
Labda mama huwa ana tatizo la kutokuwa na akili sawasawa hadi
Ana akili sawasawa kabisa
miaka yake ni kama mingapi mama?
huyu mama, ni kama 49 au 50.
Na mtoto wake?
Huyu marehemu kati ya 27 na 28. Huyu mama kama angekuwa anampenda huyu mwali wake asingemgombeza mpaka akawa analia. Hata kama amemwogesha mtoto kwa namna ingine, isingefikia ugomvi labda wa kugombana naye mpaka akawa analia. Na kama huyu mwali amefanya makosa, angekuja hata kumwambia mume wake kwamba mrekebishe huyu mke wako, maana ana tabia ya kumwogesha mtoto na maji ya baridi au kumwogesha kwa namna ambayo sivyo. Angemrekebisha huyu mwanamke. Kama angeshindwa kumrekebisha, angemrekebisha kumpitia mume wake. Ila kwa yule kijana alionyesha panic jana, kama kutaka kwenda kujiua naye au kujinyonga, baada ya kuona kwamba hili limeshatokea na hakudhamiria. Sasa ikawa kabla hajafikia hatua hiyo, ikawa polisi wameshafika wakamtia nguvuni, akawa amechukuliwa.
Ilikuwa siku ya Alhamisi majira ya saa 3. Mtoto wangu alijisaidia, nikawa nimemtoa nje kumsafisha, akawa analia. Bibi yake akauliza, Alvin unalia nini? Sikumjibu, nikawa tu nipo kimya. Akaniuliza, au ni maji ya baridi unamwoshea? Nikamwambia hamna, ni ya moto. Akawa ametoka jikoni ananifuata. Msichana wake akamwambia, mama achana na huyo balaa. Basi nikamaliza kumsafisha mtoto wangu, nikaingia ndani nikajifungia ndani. Akasa mama anaongea maneno na huko nje ya kashfa mengi tu. Nikajisikia vibaya, nikawa nimekaa hapa ndani nikawa nalia. Nimefunga mlango. Muda huo nalia, mume wangu akanipigia simu. Akaniambia nibandikie maji ya kuoga. Nikamwambia sawa. Akaniuliza mbona kama unalia? Nikamwambia hamna. Hajakaa muda huo naye tu akawa amefika nyumbani. Akanikuta bado nalia, nini shida? Nikamwambia tu maneno ya mama yako yamekuwa mengi. Ndo akatoka nje akarudishia mlango. Mimi sikujua kama alikuwa ameenda kule kwa mama yake. Basi nikakaa kidogo, nikawa ndo naanza kusikia kelele. Nikajaribu kufungua mlango nitoke nje. Nilipokuwa natoka nje nikakutana na wifi yangu yuko na marungu, akaniambia toka uone tutakumaliza na wewe. Nikajitahidi kujiokoa, nikarudi ndani nikajifungia. Nikiwa huku ndani mama naye akawa anagonga mlango. Toka nje na wewe uone tutakufanya nini. Sikutoka. Nikawa nipo tu ndani nimekaa. Basi nikakaa mimi nikawa nimejifungia tu ndani, sikupiga kelele, nipo tu ndani. Akatokea jirani mmoja ndo akawa ameniokoa. Akaniambia shemeji, fungua mlango. Mama akasema afungue mlango waone, nitamfanya kitu hamna. Shemeji huyo kaka akaniambia toka tu, hamna atakaye kumfanya chochote. Ndo nikatoka nje kufungua mlango, nikamkuta mume wangu amelazwa hapo nje. Basi nilivyotoka ndo akawa ameita usafiri pikipiki, wakawa wanampeleka sasa hospitali.
Yaani ulimkuta katika mazingira gani wakati ulimkuta nje?
Amelala tu hapo chini anahema kwa shida.
Alikuwa anatokwa na damu sehemu yoyote?
Hapana, sijaona damu.
Maneno gani ya mwisho maybe uliweza kumwambia, kitu gani aliweza kuambia?
Hajaniambia chochote.
Okay, unasema kwamba wakati ukiwa uko ndani huku mama kuna maneno alikuwa anaongea mabaya mabaya ya kashfa, ni kama yapi ambayo alikuumiza mpaka ukatoa chozi?
Sikutaki kwenye boma langu, we ni nuksi, Kwanza unamtesa mtoto. Ndo akawa anaongea huko nje, au kwanza urudi kwa babako na mama yako wakufundishe adabu, au urudi huko Unga Limited kwa dadako uliko kuweko.
Ndoa yenu ilikuwa ina muda gani?
Be,
Ndoa yenu ilikuwa ina muda gani?
miaka 2
Na maisha yenu na mume wako yalikuwaje enzi za uhai wake?
tulikuwa tunaishi vizuri.
Na watoto wangapi?
Mmoja.
Kuna taarifa kwamba mama alikuwa anazungumza zungumza, anasema kwamba hakutaki kwenye boma kwa sababu eti una umri mkubwa, si unamtesa mtoto akili, na ukweli walikuwa anaongea ongea tu.
Hilo ni binti yake alikuwa anaongea. Hiyo kauli sijaisikia kwa mama yake, nilisikia kwa binti yake.
Akisemaje?
Yaani aliniambia mume wako amelala hapo chini, mchukue mpelekee hospitali. Kwanza huyo sio mume, ni mtoto wako, mbebe mgongoni.
Na mwanao ana miaka mingapi?
Mwaka na nusu.
Imekuwa ni kawaida huyo mama kuongea maneno mabaya mabaya mbele yako, pengine kutaka ugomvi na wewe.
Ameanza mwezi wa 6. Na chanzo tu ilikuwa nilipata kazi, nilitaka nirudi kazini. Ndo maneno alikuanzia.
Hakutaka ufanye kazi.
Ndio.
Kitu cha kujifunza kwanza, sisi kama vijana inabidi tunapokuwa tunaoa tujaribu kuangalia huyo mke ambaye tunamuoa, umshauri apatane na mzazi wake, na mzazi wako pia inabidi umshauri apatane na mke wako, kusiwe na migogoro kama hii. Pia tunajifunza kwamba mi pointi ninayoiona hapa ni kesi nyingi za namna hii za vijana kuleta mwanamke nyumbani, alafu huyo mwanamke anakuwa patani na wazazi wake. Kwa hiyo ni bora kama sisi vijana, ni bora ukatafuta sehemu nje somewhere else, ukajenga nyumba yako ukamweka huko mke wako. Hii ya kumleta nyumbani ni kitu ambayo imesababisha sana matatizo mengi, maana mzazi anakuwa anampenda mtoto wake kijana, alafu huyo mzazi anakuwa elewani na mke wa marehemu, lakini no, huyo mke wa kijana, lakini kijana anapenda mke wake. Kwa hiyo sasa hapo inatokea ugomvi. Kwa hiyo ni bora utafute somewhere else ujenge na mke wako nyumbani, ije tu kwa ajili ya kusalimia.